Mkataba unaofuata ni wa manispaa ya Ubungo ambapo kuna ujenzi wa barabara ya Msumi yenye kilomita 9.83 yenye thamani ya shilingi bilioni 19 milioni 503 milioni 501 676 653, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS China Roads and Bridge Corporation kutoka China. Mheshimiwa Waziri, mkataba wa tatu katika manispaa ya Ubungo ni ujenzi wa barabara za Posta Matembe, Shebofu, Segesera, Ubungo NHC, Msikitini, Sinza KKT pamoja na Juma Ivanga. Zote hizi zina urefu wa kilomita 4.83 na zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 17 milioni 359 laki 856 na 649, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS Jiangxi Geo Engineering Group Corporation kutoka China. Katika mradi huu tunatarajia kujenga zaidi ya kilomita 250 za lami za barabara kwa kiwango cha lami, lakini pia tunakwenda kujenga mifereji mikubwa ya maji yenye urefu wa kilomita 90 na tunakwenda pia kujenga masoko 18.
Uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko na uboreshaji wa miundombinu mingine inayokwenda sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Ndugu wananchi, leo tutashuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya awali ya ujenzi wa kilomita takriban 168.22 za barabara mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hizi zitakwenda kujengwa, hii ikiwa ni awamu ya pili, ambapo jumla ya zabuni 19 zimekwisha tangazwa na zipo katika hatua mbalimbali. Kati ya zabuni hizo leo tutashuhudia utiaji saini wa zabuni 8 kati ya zabuni 19. Na niwaelekeze TARURA, harakisheni mchakato wa kukamilisha zabuni zilizobaki kama ambavyo mmemsikia naibu spika amekwisha sema hapa. Tunatambua kwamba ucheleweshwaji wa zabuni hizi ni kwa sababu ya taratibu, ni kwa sababu ya namna ambavyo hawa wenzetu wametupatia fedha, wana taratibu zao, lakini hakuna ubaya wowote. Katibu mkuu, mkikaa pamoja na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuona ni namna gani michakato hii itapungua ili kutoa fursa kwa Watanzania kufurahia miradi hii kwa wakati kama ambavyo rais wetu amekusudia kuwafikishia Watanzania. Mikataba hii minane ambayo inakwenda kusainiwa leo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 190 milioni 40 laki 361 931 na senti 41, ambayo itakwenda kujenga zaidi ya kilomita 63.66 za barabara, na mikataba iliyobaki ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 milioni 465 laki 285 elfu 305 na senti 61 itakayokwenda kujenga zaidi ya kilomita 104.56 ambayo itasainiwa ndani ya mwezi Novemba. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kuleta fedha hizi ili kusudi kwenda kuwasaidia Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Naziagiza halmashauri zote mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zote nchini, pindi tunapoanzisha miradi hii ya ujenzi wa masoko, pindi tunapoanzisha miradi ya ujenzi wa stendi za mabasi, tayari muwe tayari kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara katika maeneo hayo, ili ujenzi unapokamilika wafanyabiashara waweze kuyatumia maeneo hayo. Lakini pili, mchakato wa kupisha maeneo hayo kwa ajili ya wakandarasi kuweza kushiriki. Kwa hiyo mikoa yote nchini ambako miradi hii inakwenda kutekelezwa, hakikisheni mnawashirikisha wananchi ili kusudi wananchi wawe na mchango mkubwa wa kutambua kile ambacho serikali yao inafanya, lakini na wao kuwa na maamuzi katika maeneo yao. Katika maeneo haya ya ujenzi wa masoko au vituo vya mabasi vinapokamilika, wafanyabiashara Waliokutwa katika maeneo haya, hakikisheni wanapewa kipaumbele cha kukabidhiwa maeneo hayo, na haya ndiyo maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, sasa niko tayari kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niko tayari sasa kwa ajili ya utekelezaji wa eneo hilo.